Upendo umefanya watu wengi sana wenye maumivu ya moyo watabasamu ili hali mioyo yao inavuja damu na kusinyaa kwa maumivu. Kwa nini nakwambia hivyo? Hata siku moja usipende kuangalia kitu ambacho hakikufurahishi. Usipende kuangalia kitu ambacho hakikuvutii, ili mradi tu hakuna cha kuangalia. Tumeumbwa na macho mawili ili tuweze kuona, macho yapokezane, moja liangalie kizuri na moja liangalie baya. Tumepewa masikio mawili tuweze kusikia. Kwa jina naitwa Hussein Mwaila, ni mkurugenzi wa Whatever Film Production, pia ni mtunzi. Ninaposema ni mtunzi, ina maana ninakuwa ninaandaa kile ambacho nawapa watu wanaingia in set kwenda kuwatengezea nyinyi. Lakini alkadhalika pia mimi ni director. Nina direct kile ambacho kwenye akili yangu nilikifikiria nikaona hiki kinafaa. Msinichoke, nataka niwape faida. Uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi ni vitu vya kusadikika. Uchawi hauwezi kuonekana kwa macho ya kawaida. Atakayekwambia uchawi hamna, bado hajakutana na matatizo. Mimi binafsi nakwambia uchawi upo. Kama uchawi ingekuwa hakuna, waganga wasingekuwepo. Na kadri ya siku zinavyokwenda, waganga wanavyokuwa wengi na wachawi ndio wanazidi kuwa wengi. Sasa binafsi napenda sana sana kutengeneza filamu za kichawi. Najisikia furaha. Sikuanza leo. Mwaka 2007 kuna kitu nilianza kukitengeneza. Mwaka 2009 kuna kitu nilikitengeneza. Yaani hapo kuna vitu viwili. Kuna Kisiwa cha Uchawi, ni movie ambayo inaiti mpaka kesho. Na watu wengi walikuwa hawaamini kwamba kile kinachoonekana ni kitu cha uasilia ama kimetengenezwa. Sasa hivi watu wamekuwa utandawazi na effect nyingi, lakini wakati huo walikuwa ni paka wa kweli. Sikuishia hapo, nilitengeneza kuna kitu kinaitwa Mchawi wa Kijiji. Ndugu yangu, hii Mchawi wa Kijiji ni story ya kweli. Japokuwa kuna matukio tumeyaweka ni ya kuongezea, ya kufurahisha, lakini tunaposema Mchawi wa Kijiji ilikuwa ni kweli. Huku kwetu inaonekana mchawi wa kijiji aliuliwa na mgeni alokuja ambaye ni mwanamume, lakini katika uasilia wenyewe wa hii story mchawi wa kijiji aliuliwa na mwanamke. Lakini alikuwa hana choo kama tulivyofanya humu, kwamba yeye anaishi hana choo nyumbani kwake, na alkadhalika kule ilikuwa ni hivyo hivyo. Kuna kitu nilikitengeneza ambacho nilikuwa nimetoka ndani na matatizo fulani, nimekaa sawa, nikakitengeneza, kinaitwa Maiti Yangu. Hichi kitu ni story ya kweli.
Bikwege, unamkumbuka yule Mustafa ambaye pale kwenye kikao alijifanya kimbelembele sana?
Wala hawezi kushindana na sisi.
Bikwege, naomba ufanye kitu na kutegemea sana.
Sasa takupa Kazumbwe. Kazumbwe toka! Kazumbwe toka! Toka!
Sikuishia hapo. Nilitengeneza kuna kitu kinaitwa Kijana Mchawi. Hii story haina ukweli kabisa, ila kuna matukio ya kweli. Story si ya kweli, nielewe, story sio ya kweli, ila kuna matukio ya kweli.
Sasa haya maisha tunayoishi sisi humu ndani hatuwezi kuyavumilia. Weupe nahama.
Niame niende wapi?
Hii ndio tambo lako hili.
Ushamaliza kuitumia. Maana ile ngumi ulipiga juzi kama train hivi.
Ila jemedali yenu atanifuata. Ikitokea mmoja wetu anaumwa, nani atamsaidia mwenzie?
We daktari,
Oe, mkia pweza vipi?
kwa nini mmemkaba mpangaji wangu?
Sasa mpangaji wako si natuhusu nini? Mpira dakika 90, mimi dakika yangu hii moja. Cheza.
Nahitaji kukufundisha kitu katika maisha yako siku zote.
Kijana mchawi, mchawi, mchawi.
Sikuishia hapo, kuna kitu kinaitwa Chumba cha Msukule.
Yaani niishi chumba kimoja na misukule mpaka siku nitakapokufa. Naona huu ndio mwanzo wangu wa kuishi maisha ya kifungo. Sina tofauti na mfungwa aliyefungwa kifungo cha maisha.
Unajua mimi kuna kitu sikielewi chumbani kwangu.
Ina maana mimi na wewe tunaishi chumba kimoja, si ndio?
Kwenye hii nyumba tunaishi wawili tu, mimi na wewe.
Itakuwa ni nani mwenye tabia hiyo?
Kwa hiyo maswali yako, kuchanganyikiwa kwako, unahisi majibu yako utaenda kuyapata huko polisi unapokwenda?
Hata mimi sielewi, nazidi kuchanganyikiwa.
Kitendo cha kuamka asubuhi na kujikuta umebakwa hakika kimeivuruga akili yako kuliko kawaida, na kushauri rudi nyumbani kwako tu.
Una maana gani kusema hivyo sasa?
Uchawi ndio unaomfanya aonekane mzee kwa roho mbaya yake tu.
Kwa hiyo babangu ni mchawi kweli?
Siwezi kukuruhusu kuhama kwa sababu umeshajua siri za nyumba yangu. Na kwa taarifa yako, wanaokula chakula chako ni misukule yangu ambao unaishi nao chumba kimoja.
Katika story ambayo baada ya kutengeneza hii filamu ilipotoka, yule mtu alonipa story alipoitizama alilia sana, kwa sababu ni mtu ambaye bado yuko hai mpaka leo. Chumba cha Msukule, alipoenda kukaa katika nyumba, manyanyaso alioenda kukutana nayo na shida alizoenda kupata, aisee, ndio maana nakushangaa wewe ambaye unaona uchawi hakuna. Ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni Mkristo, katika Bible uchawi umezungumziwa, katika Qur'ani uchawi umezungumziwa. Wewe ni nani ambaye unasema uchawi hakuna? Mimi ni Hussein, ni Muislamu. Nikuulize wewe ambaye ni Muislamu, je, mtume hakulogwa? Kiongozi wetu sisi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuuliza hakurogwa? Kama alirogwa, vipi wewe ni nani unayesema uchawi hamna? Ikiwa yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ikiwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aliweza kurogwa. Wewe ni nani usirogwe? Lakini naendelee kukwambia, tulitengeneza series moja ama tuseme tamthilia moja inaitwa Mtoto Hafsa.
We ni buliani tayari, nishamaliza kazi zamani. We mtoto midogo, kifuli chako wewe nishashika tayari. Cha kuzingatia nakupa dakika moja ya kujitetea.
Tumeshindwa kuendelea nayo kwa sababu kuna maisha baada ya. Kuna mtu ambaye anaitwa Mtengera, mkewe ambaye amecheza mle ndani hayupo Tanzania, tulishindwa kuendelea nayo. Vile vile kuna mtu anaitwa Zulfa, alipata kazi tofauti na ya sanaa, tukashindwa kuendelea nayo. Isitoshe, wakati nyinyi mnahitaji sana tamthilia iendelee, Mtoto wa Hafsa, Hafsa mwenyewe, mtoto wa Mtengela na Tunu, alikuwa yuko darasa la 7. Hebu tujaribu kufikiria mtu anapokuwa darasa la 7 alafu tukamrudisha katika mambo ya sanaa, tutamvuruga vipi? Tuliamua tumwache asome. Wakati amesoma amemaliza darasa la 7 na hakapasi, yuko Jangwani Secondary School, ambaye tunamtegemea mwingine yule yuko darasa, yule kaanza form 1, Sophie, ambaye ndio mtu ambaye alitesa sana mle watu na aliwasumbua. Kwa wepesi tu nikwambie, mdogo wake Zulfa, na yeye akawa yuko darasa la 7. Tunamtakia masomo mema na tunataka hii kazi na masomo. Hichi ni kitu cha kuelimisha, lakini masomo ni kitu ambacho kinatakiwa kila mtu mmoja wetu hayajali. Tukaona hatuwezi kufanya lolote, na yeye amemaliza darasa la 7, amepasi. Unaona, pamoja na kushiriki kwao sanaa, lakini tunawapa kipaumbele katika elimu. Baada ya kumaliza darasa la 7, tukaona tuwaonjeshe kitu kidogo. Kuna makubwa yanayokuja, ila hii tukasema tunawaonjesha kitu kinachoitwa Sofi.
Wewe Sofi, wewe michezo yako ya kipuuzi siitaki. Sijui unanielewa vizuri eh? Wafanyie hawa wajinga wenzio, sio mimi. Usinichukulia hivi unavyoniona Sofi. Najua michezo yako yote, ujinga wako wote unaofanya na utambua, ila kuwa makini na mimi.
Mama, unajua kilichonileta kwako?
Unataka nini kwangu?
Nimefuata ule mzigo uliokuwa nao ndani.
Mzigo uliokuwa nao ndani mzigo gani?
Si ule mkoba wa familia.
Umu vitu tulivyovifanya ni vitu vyepesi sana, vyepesi sana. Kuna kitu ambacho nitakuja kuzungumza baada ya muda, sio sasa hivi, ambacho kiko jikoni. Hii Sofi tayari tunawekea, muitazame. Pale ambapo panapohitajika kukosolewa, mtukosoe. Sasa hivi tutakuwa tunaweka namba za simu. Watu watatu. Taweka namba ya simu ya kwangu. Penye pongezi tupeni, kwenye kukosoa tukosoeni. Taweka namba ya simu ya Mtengela, kwenye kukosolewa mtukosoe, na kwenye pongezi zetu mtupe. Na vile vile tutaweka namba ya simu ya Guruva au Mgosi, ili tuweze kuwasikia. Tunaona maoni yenu katika message, lakini sasa tunahitaji mje huku. Hichi kitu tunachowekea hakitokuwa kirefu sana, tunaweza tukawapa zaidi ya miezi miwili hivi au mitatu, ili kile ambacho ndio tunakiandaa sasa hivi tuwaletee. Niwaambie, sisi ni nyinyi, nyinyi ni sisi, wale ni wao na wao ni wale. Hivyo niseme tunataka tuwe karibu pamoja. Nataka tuangalie tumeenda juu au tumerudi chini. Kuna mtu nyuma ya kamera anaitwa Saleh Effect. Ni mtu mmoja hatari sana. Vijana wengi wamepita katika mikono yake, wengi. Nimeanza kufanya kazi na Saleh Effect toka mwaka 2008. Yeye ndo aloshuti Kisiwa cha Wachawi. Filamu yangu ya kwanza ya uchawi naiandika na tunaenda kuifanya Kisiwa cha Wachawi. Yeye ndo anashuti. Anaitwa Saleh Effect. Jiulize kwa nini anaitwa hivyo. Ni mtu mmoja hatari sana, yuko nyuma ya kamera. Ni cameraman. Ndio mambo yote unaona haya ya effect yeye anahusika nayo. Sasa Umu anataka kuwaonyesha radha zake kidogo kidogo tu. Umu tumetumia effect, special effect kidogo sana, ila huko mbele watu tutatafutana na tutaambiana. Nikwambie, karibu, usinichoke, Nisikuchoke, nisikukwaze, usinikwaze, niangalie, niwaletee. Karibuni sana.